Moja
Kuna mechi ambaye mpaka mama kaingilia kati ananunulia watu tiketi. Mechi na MC Alger finali.
Tuzungumze klabu bingwa. Tatizo watu wa Simba wanakuchanganya, wajumlisha klabu bingwa na nini?
na shirikisho.
Na shirikisho la mali waonekane wote tupo sawa.
Umepigwa wewe pale mtu wa saba akapigwa mtu wa sita hapo hapo Taifa hapo. Anayekuja hata namba haijulikani ya ngapi.
Sijazaliwa bado.
Rekodi yake utaifuta.
Rekodi sitoweza kuifuta.
Kati ya vitu huwa sinaga uzalendo hata siku moja linapokuja swala la Yanga. Yaani mimi sipo kabisa.
Wanajua kabisa kumbe tukifanya wa klabu bingwa aje shirikisho, Yanga kila mwaka atachukua.
Mtakuwa mnajishusha shirikisho, muonekano huo.
Physical appearance nimebadilika, ni kweli, ndio mtu au mtu.
Au umebadilika? Unaonekana mtu. Mtu. Kama kumbukumbu zako ziko sawa, huyu bwana ninamdai na ninamdai kwa sababu alisema kwamba Yanga akifikisha pointi 4. Ulisema kichwa cha nini vile?
Hapana, sio pointi 4 kwanza na kurekebisha kauli yako. Sio pointi 4.
Ulisema ngapi?
Nilikwambia Yanga kama sikosei, nikakwambia kwamba akipata matokeo.
Sikia huyu. Anza kunibadilikia huyu.
Hapana. Mpaka ulikuja hapa nikakwambia vipi kichwa umepata, tena ilikuwa mechi mbili, Simba anacheza, Yanga anacheza, nikakwambia yes MC Alger. Nikakwambia Yanga akipata matokeo kwa MC Alger baada ya kufungwa game moja. Nikakwambia Yanga akipata ushindi wa pointi zozote nitakununulia kichwa cha mbuzi.
Sasa nigeuka huyu.
Hapana, weka kumbukumbu zako sawa. Mechi nakwambiaje? Ilikuwa mechi ya Ibenge hapa. Na mimi nilikuwa nacheza, nakumbuka nilitoka au nilicheza hapa pia?
Wewe ulitoka wewe.
Nilitoka. Nilicheza hapa mechi ya kwanza. Si ndio hivyo?
Ulicheza hapo, ulicheza hapo.
Nilicheza hapa na Yanga na alicheza hapa mechi na Al Hilal. Nikakwambia Yanga akipata matokeo kichwa cha mbuzi. Mimi nikishinda goli tatu. Nisiposhinda goli tatu nikuahidi kisoda.
Soda na hujaleta.
Yes. Sawa, lakini mimi
Alikuwa Morogoro. Mimi mambo alikuwa Morogoro hayapo, soda zangu kwanza.
sikwenda Morogoro. Nilikuwepo lakini ushindi nimepata.
Ila sio goli tatu.
Kasoro sio goli tatu. Ila wewe kichwa cha mbuzi, oya kichwa cha mbuzi kitamu kile mzee.
Oya Yanga hao wanaenda finali, robo finali hiyo.
Labda nikwambie kitu Chagamba. Huwa sisi watu wengine watu wa mpira Tukikaa hivi tunaangalia mpira, tunaangalia falsafa za walimu, tunaangalia kitu gani kile. Labda nikwambie kitu kimoja, Yanga so finali, mimi so nusu finali, so robo finali.
Robo finali.
Yanga robo finali haigusi. Nisikize mimi Chagamba anachokwambia. Yanga robo finali. Watu wengi wanashindwa kuelewa hiki kitu Chagamba. Yanga asilimia kubwa mechi za maamuzi afanyagi vizuri, hususan mechi za Mkapa. Hii watu rekodi hawana.
Tupe rekodi.
Yes, ndio nakwambia kuna mechi fulani hapa, kuna mechi watu waliojaa kama mechi ya TP Mazembe. Ile kabisa ambayo Yanga anafungwa hapa goli moja.
Ya msimu upi hiyo?
Manji anaingiza watu bure.
Ah, hiyo ya kipindi cha Manji kumbe.
Mechi za maamuzi zile. Kilichotokea
Yanga akafunga goli moja.
kuna mechi ambaye mpaka mama kaingilia kati ananunulia watu tiketi. Mechi na MC Alger finali. Kilichotokea mechi inakuja mechi na Belarus hapa nakumbuka nawaambia mashabiki asilimia kadhaa wengi walikuwa wanategemea ushindi utapatikana, lakini sio goli tatu.
Akafungwa
Kilichotokea pale ni surprise kwa wana Yanga wote. Kweli sio?
4.
Muulize Karimu anajua. Wameenda pale waamini kama matokeo ya goli 4 wanayapata.
Yanaweza kapatikana.
Maana imetokea surprise pale. Hiyo hayo mahojiano alishai kuhojiwa Mwamnyeto. Kakwambia kabisa sisi hatupati matokeo mazuri taifa, sisi tunakuwa na pressure ya mashabiki, ndio maana sisi asilimia kubwa nje tunafanya vizuri. Hizo rekodi nenda kamtafute Mwamnyeto atakupa.
Rekodi zipo kweli alizozitaja hizo, alizozitaja usianze kuzikataa, usianze kuzikataa. Niambie unamjibu kwa hoja ipi?
Chagamba. Tunatakiwa mtu tumpige bao 4 ndio tufanyaje tufuzu. Kapigwa hajapigwa?
Ndio amekupa hizo rekodi, hajaikataa hiyo nao kaiweka.
Kaiweka, si ndio?
Ndio.
Kesho kutwa Jumamosi tunampiga mtu goli 2 pale Taifa. Yaani kesho kutwa sisi ndio tunamaliza biashara. Taifa kwenye matokeo asijumishe Yusufu Manji na huyu sali nyinginewe, huyu engineer sali nyinginewe unajua tofauti na Yusufu Manji.
Igusaachia twende kwao.
Huyu engineer sali nyingine, engineer mpira anaujua pia, engineer akikuangalia tu hivi anajua kabisa mpira hajui, mpira anajua.
Wewe.
Engineer kakwambia, katoa ahadi kabisa, kamwambia mama nusu finali tunaingilia hapa hapa. Uwanja huu wa Taifa nusu robo finali.
Nusu tena. Ah, robo.
Alafu hakuna kombe robo finali. Hakuna kombe hilo. Hakuna kombe la robo finali kwanza, hakuna kombe hilo.
Kuna mtu kasema kuna kombe.
Maana kufika robo finali ndio basi, hakuna kitu kiko robo finali ndio basi. Sisi malengo yetu kufika finali. Hayo ndio malengo ya Yanga. Kama kuteza tuteleze huko tu, lakini malengo yetu sisi kufika lini finali. Kombe hili wanapiga kelele ya robo finali au nusu finali. Sisi ili kombe tumefika finali.
Shirikisho hiyo.
Shirikisho tumefika finali. Kwa hiyo hawa sio watu kuzungumza na sisi. Alafu katika mada ya kuzungumza, Hebu tuzungumze tu, kama tukizungumza shirikisho tuzungumze shirikisho, kama tukizungumza nani klabu bingwa tuzungumze klabu bingwa. Tatizo watu wa Simba wanakuchanganya, wajumlisha klabu bingwa na nani?
Na shirikisho.
Na shirikisho la mali waonekane wote tupo sawa. Wote sisi hatupo sawa, unajua. Wao wapo shirikisho. Kwenye mabadiliko ya shirikisho ndio wamepata bahati. Simba wana kitu bahati. Baada ya Yanga kufika fainali, wale jamaa wakabadilisha mfumo wa kucheza, manake ufanyaje unajua? Wa shirikisho shirikisho, wa klabu bingwa klabu bingwa.
Ngoja. Umesema baada ya Yanga kufika fainali wakabadilisha. Kwa nini walibadilisha?
Wamebadilisha kwa sababu wanajua kabisa kumbe tukifanya wa klabu bingwa aje shirikisho, Yanga kila mwaka atachukua.
Mtakuwa mnajishusha shirikisho, mnachukua.
Kila mwaka ili kombe ataweza kulichukua.
We
Kwa sababu kule akitoka kule atakuja kushirikishwa akafika fainali.
atapiga piga watu.
Atafika fainali. Jifikirie huku upande wa Simba huku hakuna hata mtu mmoja aliyekamata nafasi ya tatu kwenye ligi ya kwao, wote kuanzia ya tatu kushuka chini.
Kwa ngoja. Kwa Yanga ndio alisababisha mpaka mabadiliko yakaletwa.
Ndio maana yake baada ya Yanga kufika fainali.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo Simba pia wana bahati ili swala. Kwa hiyo wasikuchanganye kujumlisha shirikisho na klabu bingwa au makombe mawili tofauti unajua.
Bwana nyewe mna bahati tu kumbe. Bahati tu.
Namkumbusha kitu kimoja. Yeye kwa mujibu wake kwamba kusema kwamba Yanga kufika fainali ndio wamefanyaje? Wamebadilisha kafu. Kwa hiyo na mimi akumbuke kwamba kuna kauli moja aliongea Kichuya, nimemrespect sana mwanangu.
Amesemaje?
Akasema kwamba hakuna kitu chochote kinachofanyika kwenye football ya Tanzania hajaanza Simba.
Kwa maana gani?
Kila kitu kwenye mpira, ile rekodi zote anazo Simba, afu wengine wanafaa.
Wanafuata.
Yes.
Kama ipi sasa?
Finali nimefika mimi, robo finali nimeanza kufika mimi, na nitachukua ubingwa naanza mimi.
Au kasema hivi, alifika fainali, afu baada ya kufika fainali sheria ikabadilishwa.
Na mimi nimefika finali, baada ya kufika finali sheria imebadilishwa imekuwa shirikisho.
Hebu anikumbushe fainali ipi alifika?
Bwana we.
Na mwaka gani alifika hiyo?
93.
93 mzunguko kaanza kucheza na nani mpaka acheza fainali?
Sasa haya mambo bwana, sisi wote hatukuwepo bwana.
Hatuku sisi wote tukue, maana yake tumeambiwa Simba amefika fainali.
Hatukuwepo wote.
Kwani huwezi kuamini?
Kama atakavyoambiwa wajukuu zako Yanga alivyoingia fainali.
Je, kama tunavyoambiwa wajukuu zangu Yanga walivyoingia nini? Fainali.
Fainali.
Chagamba. Kipindi hiko Yanga Simba anacheza fainali. Simba anacheza fainali kombe la washindi barani Afrika. Tunazungumzia hapa kombe la washindi barani Afrika, tunazungumzia hapa shirikisho barani Afrika.
Anakwambia alivyofika na yeye ikabadilishwa vile vile. Wewe umebadilisha sheria?
Shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunazungumzia hapa ni shirikisho, hatuzungumzii nani.
Tulikuwa tunazungumzia wewe ulivyofika fainali, sheria ikabadilika, na yeye alivyogonga fainali sheria ikabadilika.
Chagamba.
Kwamba nyie kila mnachokifanya hawa wanatangulia.
Chagamba, hilo swala sio kweli.
Kwa nini?
Sio kweli kwa sababu vipi? Chagamba, kipindi Simba anacheza fainali. Hebu nikumbushe kipindi Simba anacheza fainali, alianza aligawa tunzo pale kama fainali imechezeka Tanzania, alitoa tunzo pale nani?
Mimi sikuwepo.
Sikuwepo, alitoa tunzo nani? Rais marehemu sasa hivi.
Ndio.
Je, ile kombe kama kwa ameanzisha FIFA au nani chama cha soka cha CAF, kwa nini tunzo agawe nani rais wa nani wa nchi?
Kwa wewe ukubaliani kwamba si we
Lile bonanza. Chagamba, lile bonanza. Mimi nikwambie Chagamba, kuna vitu vinginewe tunatakiwa sisi tufanyeje? Lazima tuveje sheria kwa sababu vipi kitu kilokuwepo? Kitu kilokuwepo yale mashindano husika wenyewe hakuwepo. Aligawa tunzo zile tunzo alitoa Rais Mwinyi. Ndio wakasema vichwa vya andazimu. Ushamu. Baada kutoka pale kaona ile kauli aliyozungumza Mwinyi ile ndio ikaenda kubadilisha nini? Mfumo mzima. Baada ya kwenda kule wakapanga kuanzisha kombe linaitwa nini, wakajumlisha sijui wakafanya mimi baki sikumbuki. Maana kombe lenyewe sikumbuki.
kumbe ukumbuke, afu unataka tubishane.
Mimi sikumbuki. Tubishane kwa sababu gani hilo swala halipo, sio kweli kwa sababu vipi haiwezekani muhusika.
Sasa kwenye jina la kombe kubadilika ni mambo ya kawaida. Kuna Azam Sports Federation, kuna CRDB, ni lile lile kombe la lile lile kombe.
Ni ile lile kombe.
Yaani kubadilika jina kunategemeana na nani amesimamia hilo kombe.
Sawa sawa. Je, tukumbuke basi sawa, Azamu nini?
Federation.
Federation. Azam Federation, je, wale je ushawahi kuonaga anakuja kutoa tunzo? Anakuja kutoa tunzo rais wa TFF? Au rais wa nchi anakuja kutoa tunzo?
Huyu kama anataka kuongea huyu.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa ndi mzee wa rekodi, nawapa data, nawapa elimu. Nikuulize kitu kimoja bwana Chagamba, au nimuulize ndugu yangu. Yanga ana makombe mangapi ya ligi kuu?
Ana makombe mengi tu. Ya ligi kuu mengi tu anayo.
Kaanza kuchukua mwaka gani Yanga?
Kachukua muda mrefu.
Wakati anaanza kuchukua umeshazaliwa?
Inawezekana bado sijazaliwa bado.
Rekodi yake utaifuta?
Rekodi sitoweza kuifuta.
Wakati wanachukua Yanga makombe, mifumo ilikuwa inafanana hadi sasa hivi au mifumo imetofautiana?
Mfumo hauwezi kuwepo ule ule, mfumo lazima utofautiane.
Sasa mimi naomba tutoke huko, mechi Jumamosi, mechi Jumapili. Yanga anacheza na Alja, Simba anacheza na Constantine. Bwana tunaanza na wewe.
Yes. Simba na Constantine kama alivyotangulia kuongea mwanangu Kichuya, mimi ni siku ya sherehe.
Siku ya sherehe.
Yes, siku ya sherehe na yani hiyo sasa celebrenda. Yani celebration, yani leo unaenda taifa yani unaenda pale unachukua familia yako, unaweza ukaenda kukata hata platinum.
Celebrenda. Sherekea.
Sawa, yani huna stress, yani unajua unakunywa, yani unaangalia mpira unaeka energy yako iko pale mzee, unagonga, una habari, unamwangalia Jean Charles Ahoua anavyopiga kanzu, kuna magoli yake fulani hajayafungua yule jamaa.
Nani?
Charles Ahoua mzee.
Magoli gani?
Mita 80 kwenye uwanja. Yaani kuanzia golini mpaka kule.
Alifungiaga wapi hayo?
Hiyo kuna mechi moja yeye alitaka mfunge mtu mpaka ingia nao mpaka golini yule kipa. Nakumbuka mechi nice ya kimataifa hii. Yes.
Kagera hiyo.
Sio Kagera bwana, mechi na hawa ni faction. Kapola mali kwenye D ya Kamara, kaitungua mzee kipa akaondoka nao mpaka kaenda nayo kwenye nyavu.
Mongo mongo hivi hivi.
Huyo bwana huyo jamaa huyo, hayo mambo wanaofanya watoto wawili Tanzania nzima.
Mongo mongo hivi hivi. Nani na nani?
Aziz Ki na Mzize peke yake.
Basi.
Basi hebu atukumbushe nani, maana alitaka kufanyaje sasa?
Asikudanganye huyo.
Alitaka kufanyaje?
Sisi nataka aliyefanya.
Hata Aziz Ki.
Ndio.
Kuna watu tayari washafanya hayo mambo.
Si hatutaki aliyetaka.
Alifanya nani?
Ndio. Umeona hiyo?
Umeona? Kwa hiyo alitaka kufanya bado hajafanya.
Au unasema ya Kibunenishi mkangazi?
Umeona? Alitaka kufanya bado hajafanya. Kuna watu wawili Tanzania hii.
Bwana anasema hivi, msije mkajihesabu mnaingia robo afu ikawageuka Jumapili.
Hilo swala Chagamba wewe sio mgeni. Yaani tokea ingie Msomali, jamaa ana roho ngumu vibaya mno kwenye mpira. Kwa sababu style zake ni moja tu, ni mpira tu.
Wewe. Starehe ya Msomali?
Ni mpira tu.
Basi.
Alafu klabu anaoipenda ni Yanga peke yake kwa Tanzania, kwa nchi yani.
Wewe.
Kwa sababu isho kwa vipi? Yule jamaa anakupa matokeo kabla ya game kwa sababu anajua nini anachokifanya.
Ya gemu.
Unajua kitu hamna ogopa sana kitu mtu anajua nini anachokifanya.
Injinia huyo
Engineer Hersi, yani Mwenyezi Mungu yule amweke, yani tuseme mtu alomchagulia yule mtu, atuchagulia yule mtu tumpe hongera sana. Engineer Hersi.
mwenyekiti wenu wa zamani una hamjawahi kumtaja.
Ni kweli kusema kweli kwa swala la mpira. Swala la mpira ukifanya vibaya unazomewa, ukifanya vizuri wanakushangilia.
Unasifiwa.
Ndio jinsi ilivyo. Hata viongozi ni hivyo hivyo. Msolo kujaamua kujiuzuru kaa pembeni aingie yule, kuna kitu kakiona Chaga.
Kuna kitu aliona.
Kaona kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo robo tayari kwa kifupi yani.
Sasa unazungumza kutoka nani?
Maana mimi naishi na huyo.
Unazungumza kichwa kubeba mikungu ya ndizi. Kama ndio kazi, yani anaamka nyumbani kuja kubeba mikungu ya ndizi, ala kazi nyingineyo.
Mambo ya kawaida. Wewe
Ndio yani kitu cha kawaida kuingia nani.
nasikia wale mwamba akiingia tu akishagundulika kwamba huyu Mwarabu anagongewa nazi pale airport.
Jomba. Mimi Karimu kuna kauli moja alizungumza.
Ndio.
Mtu wa sita tumemgonga. Mtu si wa tano tumemgonga.
Mmemfunga.
Hao wote tumewafunga sisi. Yeye nani asifungwe? Yeye nani?
Umepigwa wewe pale mtu wa saba akapigwa mtu wa sita hapo hapo Taifa hapo. Anayekuja hata namba haijulikani ya ngapi.
Ni kweli.
Afu unasema anawazuia kwenda robo.
Hivi nikuulize kitu Chagamba.
Ndio.
Kwenye makundi yote nani asiofuzu?
Asifuzu kivipi?
Yaani nani ambaye yani anaenda kwenye mechi ya mwisho ambaye hana uhakika kufuzu? Timu gani?
Wako wengi na huyo akiwepo.
Wako wengi na Mamelodi kashafuzu Mamelodi.
Ndio mechi ya mwisho ndo naamua kule.
Mamelodi tayari shughuli imeisha. Si unanielewa? Siku zote timu zisizojua ndo anakuwa anapataga matokeo ya tabu. Al Ahly kashamaliza shughuli. Orlando kashamaliza shughuli. Hizo nakwambia timu kubwa ujue. Shirikisho huku Bela nani Berkane kashamaliza, Zamalek kashamaliza, the same Simba Sports Club, Simba Spola kashamaliza. Hao wanaofuatia mzee kamkumbe hawa. Si umenielewa?
Ah, kamkumbe kamkumbe.
Hawa ni kamkumbe mzee, yani ile hawana uhakika tunaenda pale Taifa bana. Hivi ndugu yangu Karimu alitaka kwenda na familia yake ujue. Anashindwa kwenda na familia, unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Anajua kabisa mimi na shemeji yangu mimi namjua yule Simba. Si unanielewa?
Ndio.
Anajua kabisa akienda Taifa na shemeji, kinachotokea kule watapishana, si unaelewa?
Watapishana pishana.
Ataiteketeza familia yake.
Sasa mimi nataka wape neno moja Yanga mechi ya Jumamosi.
Mimi sio mnafiki. Nakwambia kabisa Chagamba, mimi naongea kabisa mbele ya media yako. Mimi nisiwe mnafiki. Kati ya vitu huwa sinaga uzalendo hata siku moja linapokuja swala la Yanga. Yaani mimi sipo kabisa kwenye ile sijui bwana sijui bwana tuwe yani mimi sawa, yani mimi hata kama ikiweza hakuna mechi ilikuwa inaniumiza kichwa kati ya mechi zote za Yanga walikuwa wameungana watu wengi.
Afe kwa namna yoyote.
Sawa, kwenye mechi ya fainali ya away dhidi ya USM Alger, huwezi kuamini Chagamba, ile mechi mimi dakika za nyongeza zinaongezwa.
Akili yangu yote ishavurugwa kabisa, sielewi.
Chachanganyikiwa.
Nishachanganyikiwa, Yanga hii itakuwaje? Huyu goli moja, jinsi ninavyokuwa MC Alger mbona kasi sielewi, elewi nimeamini. Kilichotokea mimi dakika za nyongeza mimi sijaangalia.
Wewe.
Nafanya kazi ya kuzurura barabarani. Kwa nini?
Kwa kama MC Alger hawa akianza kutafuta watu wa kuwasaidia kuifunga Yanga kutoka hapa Tanzania, wewe wa kwanza.
Nani amsaidie? Mimi nampeleka, mimi wa kwanza, mimi umeona kwanza picha inaanza yule jamaa akija, nampeleka Bunju kama alivyompeleka Ibenge.
Wewe wa kwanza.
Si kama unanielewa Chagamba. Yule akitua tu.
Hey, Ibenge mlimchukua nyie?
Sasa wewe ulikuwa hujui. Wewe ulikuwa hujui. Mimi nawatolea kodi. Ibenge akitua hapa, na nani MC Alger akitua, kwanza Bunju nampa. Si unaelewa? Ni timu ambayo timu kubwa ambayo yenye uwanja wa mazoezi Simba peke yake. Mwenzangu. Kwa hiyo wageni wakija mimi naficha cha shamba huko. Bwana sikiliza, mipango 1 2 3 4 5. Kwenye ule uwanja unaandaki ule, ingia chini. Ukitokea juu umemaliza shughuli.
Wewe kila siku ukienda unafungwa hivyo hivyo na unajua mbinu zake zote.
Hao bwana, hao kunifunga mimi sawa, kwa sababu yeye sikula na doto. Si umeelewa? Huyu kuna vitu jua ananipatia, lakini mimi najua kabisa mwisho wake upo.
Una mongo mongo
Chagamba ye mwenyewe anakufa mara 4 mfululizo kila siku.
Kila siku na mbinu anazijua.
Leo anamwambia mtu njoo tukupe mbinu. Mbinu zipi sasa anazotaka yeye? Chagamba, ule uwanja umeuona ule? Ule uwanja sisi tunaujua mpaka, yani ule uwanja sisi tunaujua vizuri. Simba kitaka kutufunga sisi wenyewe mpaka tuna matatizo. Yaani Simba ukiona Simba kamfunga Yanga, Yanga wenyewe ndio ameonyesha njia kupiga Simba mfunge nani?
Lakini uwezo hawana hawa.
Uwe hata robo tuamke leo tukutane na Simba, Simba anafungwa. Leo tucheze Simba, si unaona ile pale kidogo afadhali afadhali. Kidogo afadhali Simba ile kidogo si unaona kidogo afadhali afadhali.
Ile yani ile pale ile ndo afadhali kidogo.
Afadhali afadhali. Sisi tunachukua tunaongoza ligi kutumia Simba huyu huyu. Huyu huyu sisi tunamgo. Huyu huyu Simba sisi tunamfunga pale pale Taifa. Hata sisi wenyewe tunaamuaga tumfunge 2-1.
Ikifikaga hapa mnakuwaga pole.
Bwana wewe sikiliza kwambie kitu Chagamba kwenye ligi huko bwana, si tutoke, mimi ndo bora kwenye ligi hii, mimi naongoza ligi. Huyu ataongea nini bwana wewe?
Lakini point umechukua kote kwa huyu ukaacha.
Na mimi nina watoto zangu ujue. Nina wajukuu ujue.
Unawatumia.
Nina wajukuu ujue.
Utasema Tabora.
Sasa kumbe acha na Tabora na mjukuu wangu mkubwa yuko hapo kati hapo.
Azam.
Sasa ujue mzee, nimefungwa mechi ngapi kwenye ligi?
Na ule ukimpiga akiwemo.
Sasa nimefunga huyu sawa, huyu ananifunga, lakini mimi kinachotokea mimi atanifunga keti katakuja kuja kutokea mimi na kwa wanangu kwa ya baba.
Umefungwa na huyu. Mnakuwaga wanyonge. Ah, huyu analipizia kisasi.
Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Yeye hawezi kulipizia.
Mimi nimefungwa mechi ngapi?
Wewe ufungwa mechi ligi au?
Ligi imefungwa mechi ngapi?
Mechi mbili.
Mechi 2. Yeye kafungwa mechi ngapi?
Moja.
Mechi moja. Ana pointi ngapi?
40.
Tumepishana pointi ngapi mimi na yeye?
Moja.
Moja. Yeye nikimkanyaga.
Sasa tuzungumzie Jumapili sasa.
Jumapili Chagamba.
Simba wanaingia wanaongoza kundi Jumapili.
Chagamba sisi tunataka wale Simba wale, wachukue wale Simba waweke kwenye jengo lao. Refa alipomoo. Wale sisi tunacheza klabu bingwa. Wale nani jamaa refa alipomoo, wale sisi tunawafunga hapa hapa. Chagamba kwenye swala la kitaifa sisi hatunaga masiala. Chagamba kwenye swala la taifa sisi hatunaga masiala, tupo tayari. Chagamba tupo tayari. Kwanza nakupa tahadhari Chagamba, kuanzia Ijumaa. Chagamba kwenye masuala ya kitaifa, hata ukiniona mimi napita pita usiniite. Chagamba kwenye masuala tunajua kabisa Simba wamo.
Mimi nakuelewa, mimi nakuelewa.
Tunajua kabisa Simba wapo.
Nikikuona kokote.
Tunajua kabisa Simba wapo. Tunajua kabisa Simba lazima na wale jamaa wawili, kwa sababu Simba si Waarabu wanajifanya wenyewe.
Moja. Ah, okay.
Kwenye macho ya kimataifa Simba Mwarabu. Lakini Mwarabu wa Simba atasempa kulala.
Ngoja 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 ngoja. Mimi nataka tuanzie hapo kwamba nikikuona unapita pita nisikuite.
Chagamba nikiwepo kwenye kazi zangu mimi za kufanya Yanga upata matokeo, hata ukiniona taifa Chagamba mimi niache.
Wewe nisikuite.
Kwa sababu vipi nakwambia Chagamba? Tunajua kabisa tuna watu zidi ya watatu au wawili. Wanapigania nani? Wanapigania Yanga atoke. Tuzalilike pale.
Watatu.
Kuna Azamu mwenyewe unajua, pamoja na nyama za kimya Azamu yupo.
Azamu.
Yupo.
Wewe.
Simba yupo. Ushafahamu? Simba yupo. Kwa hiyo kitu kilokuwepo tunajua kabisa sisi tupo kama sisi kama sisi.
Afu mbona kama nyie wote toka mmeanza kuongea kama hamwamini dakika 90 mnaamini hizo kazi zenu za kwamba nikikuona nisikuite.
Yaani issue kubwa inakuwaje unajua?
Uchawi uchawi.
Sio uchawi. Issue inakuwaje?
Kumbe kwa nini nisikuite?
Sikiliza. Kwa mfano jamaa wangu sikasema ngoja basi, huyu jamaa wangu sikasema vipi?
Wewe unacheza Yanga.
Mimi nitawasaidia. Maki mimi nakaa nitamvizia huyu atawapeleka wapi?
Ah, unataka mvizie.
Umeelewa kitu kilokuwepo? Simba na Yanga hakuna, Yanga hakuna mtu mshirikina. Ushirikina wa Yanga ni kwenye pichi.
Wewe. Mbona hata wanawaogopa nakwambia hakuna wachawi kama Yanga.
Ngoja issue. Watu waogopa kwa sababu gani? Chagamba. Wanasemaje Yanga anaruka ukuta, mpira unachezeka ukutani?
Lakini sio ukweli.
Yanga anaruka ukuta, mpira unachezeka ukutani?
Mnapita geti lingine uongo.
Sawa, mpira unachezeka wapi geti linginewe?
Kwanza unijibu.
Taifa upite geti linginewe?
Mnatokea Kigamboni.
Wapi Kigamboni? Si ndio tunakokaa? Chagamba. Kwani Yanga anakaa wapi Chagamba? Chagamba Yanga anakaa wapi?
Kwa ndio mnatokea kule.
Yanga anakaa wapi?
Geti la kuingilia moja, nyewe mnapitia kule.
Alafu kwa mguu.
Matokeo kwenye pichi tu wapi? Matokeo pichi mpira tunachezea wapi?
Hao wanataka mpite geti kubwa kama wanavyopita wao.
Kama wanapita wao.
Lakini nyewe mnapitiaga mazingira yale.
Kwa nini wanalazimisha tupite pale? Pale kuna nini?
Kwa sababu ndo mlango umewekwa watu wapite.
Hao wanasema sisi wachawi. Kwa nini wanasema tupitie pale?
Na wewe umejuaje kama pale uruhusiwi kupita kaso mchawi?
Funguo mimi nimeipata wapi ya kupitia geti kubwa? Wao kwani hawana funguo ya kupita?
Bwana, kumbe nyewe hamwawezi bwana. Hadi funguo anazo.
Hatuwawezi. Hadi funguo anazo. Sheria mimi ninavyojua mimi kwamba viwanja vyetu vina njia kuu. Yaani wewe ufanye funguo iwe unayo uwanja wowote una njia kuu ya kupita timu. Sijai kuona ujinga unaofanya labda Ulaya huko. Wewe ushakuona Man U anacheza labda na Liverpool wakapita wakaruka ukuta?
Lakini wao sijawahi kuona.
Ulishai kuona? Uone uzomozomo wana wao
Haya tena.
Chagamba. Chagamba.
Mimi nataka nifunge bwana.
Hakuna sawa la kufunga. Chagamba. Alowasha moto uwanjani nani?
Wapi?
Kwenye mashindano ya kimataifa haya.
Huyu hapa.
Huyo wewe uniambie mimi wapi niliwasha moto?
Huyu hapa. Haona pitaga milango sio rasmi.
Milango je, wewe una ushahidi gani mimi milango sio rasmi?
Sinaona kila siku.
Wewe unaona je tumepitia wapi? Tumepitia wapi?
Wapi? Lini hiyo?
Ah, wewe unasema si uwanja
Lini? Mechi za dabi mnapitaga Kigamboni.
wapi Kigamboni? Kigamboni Yanga anakaa wapi?
Sasa mbona wanaka Msimbazi wangeingilia geti la Keko?
Wapi geti wapi?
Keko.
Kwani umekatazwa?
Wanaingia garakati.
Siku kwa siku matokeo yanapatikana wapi? Kwenye geti yanapatikana uwanjani.
Tena nyie mnaingiza basi peke yake na dereva.
Basi peke yake na nani?
Na dereva.
Wale wanafanyaje wanatembea?
Wanaingia na basi lao.
Je, Simba hawana miguu wanayo?
Alafu wao wanaingia king hawa.
Simba wanayo miguu hawana? Hivi Chagamba umefungwa mara ya kwanza, unajua kabisa huyu jamaa ndio mimi anifanyisha maisha yangu magumu.
Ndio. Anapita huku. Na wewe unapita pale pale.
Nimekufunga mara ya pili, bado mwenzako unakufunga mara ya tatu, bado unakufunga mara ya nne.
Unapita pale pale.
Uone Simba kama unakuongopea wewe?
Au makosa yao wao wenyewe.
Simba uone kama Simba sisi tuamke leo. Chagamba, timu ya vijana ya Yanga ile pale umeona? Fuadi awe nani yule Fuadi awe yule Mzize. Simba kutana Simba anakufa.
Sawa, mimi nataka tuzungumze mechi ya Jumapili, Simba anamaliza anaenda kuongoza kundi. Kichwa anataka asikilize shirikisho.
Kombe lipi? Kombe lipi? Tuzungumze hivi kombe lipi? Maana usijumlishe shirikisho la klabu bingwa. Jumamosi, Jumapili, Simba ashapita. Kwani nizungumze uongo?
Mbona unaongea kinyonge sasa?
Simba tayari ashapita. Simba ashapita.
Sio kinyonge hivyo.
Simba ashapita. Siwezi kusema Simba hajapita.
Washapita.
Siwezi kuona kabisa hii bahari afu nikwambie hii sio bahari.
Hicho ndo Kichuya alitaka asikie.
Simba ashapita. Simba ashapita. Tuzungumze klabu bingwa, tuzungumze shirikisho.
Kabingo umesema tayari.
Shirikisho Simba kapita kwa sababu naona kwanza Simba ni Twagirija anaongoza ligi. Hebu niambie wewe kwenye timu zile tatu zile timu tatu za Simba. Timu tatu za Simba zile.
Tatu.
Yupi kwenye nafasi angalau ya 10?
Timu tatu za Simba zipi?
Kwenye renki nafasi ya 10 timu ipi katika timu tatu zile za Simba zile?
Timu za Simba.
Zilizocheza shirikisho.
Timu za Simba zinazocheza shirikisho.
Zilizocheza shirikisho kwenye kundi lake.
Kwenye kundi.
Kwenye kundi lake. Ipi kwenye nafasi ya 10?
pale kwenye ligi au kwenye viwango vya kafu?
Kwenye viwango vya kafu.
Kwenye viwango vya kafu hakuna. Yaani ndio maana mimi nimekuwa mbabe wao.
Mbabe kwani huyu nafasi ya ngapi? Huyu anaongoza katika kundi lake.
Kumbe hajui kama Simba nafasi ya 7.
Simba kwenye msimamo Simba wangapi?
Msimamo upi unataka bado fafanua vizuri.
Simba si wa pili.
Okay, kwenye mtiririko wa kundi langu, si ndio? Kwenye mtiririko wangu mimi wa pili.
Wewe wa pili. Yeye wa pili. Katika kikombe lipi? Anazungumza wangapi kombe lipi? Unajua hizo Simba wenzako wanakudanganya unajua. Kombe la shirikisho, kombe la shirikisho mimi nimecheza finali ili kombe, yaani ili kombe mimi ungenikabidhi mimi. Sasa hizi mimi ningepo naongoza. Yaani ili kombe ungenikabidhi mimi. Sasa hizi ningepo naongoza kwenye msimamo.
Amekuuliza hivi, wewe uko nafasi ya ngapi kwako kule?
Kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa. Klabu bingwa mimi bado sija nani mpaka sasa hivi nipo nafasi ya klabu bingwa nafasi ya tatu mimi bado.
Mbona mnyonge? Mbona mnyonge?
Nafasi ya tatu klabu bingwa.
Turudi kwake, tunataka klabu bingwa au shirikisho?
Mimi nataka nifunge bwana, hawa amalizi hawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ndugu yangu Lama hajiamini. Si umeelewa? Lama hajiamini. Kwa nini nimekwambia hajiamini? Unajua michuano yote mmiliki ni huo Kafu. Si unaelewa vizuri? Kafu hao ndio wamiliki, kuna mashindano makubwa na madogo. Wote washiriki ni hao design moja, kulingana na kanuni zenu za ligi zinavyosema. Kwa maana hiyo asitake kutenganisha shirikisho na CAF na nani na klabu bingwa. Yote kwa tunapo, kwa sababu kuna timu zetu mbili, si ndio? Kuna klabu bingwa iko moja, shirikisho iko moja. Ya kwangu mimi shirikisho upande wangu mimi nisha play part kwenye nafasi yangu mimi nishaondoka. Na ndio maana nikakwambia kwamba mechi inayokuja mimi kwangu kama burudani tu.
Ila ashatofautiana hii shirikisho, hii klabu bingwa.
Sawa, hata Ulaya ipo, kuna Europa na UEFA.
Lakini hadhi yake tofauti.
Ni kweli, hazi ni tofauti.
Hadhi ni tofauti, wala sio kwamba labda ni swala ambalo hem. Na ndio maana hata kwenye kundi lake anapata shida. Wakati mimi nipo kwenye klabu bingwa mzee, ulikuwa unaona show zangu. Sio hesabu za vidole ma calculator yanaisha madukani huko. Mimi nilikuwa sipo hivyo. Mimi nilikuwa nikiingia zangu uwanjani najua kabisa mimi hapa nikisema atoki mtu atoki mtu kweli.
Mimi nataka umalize neno la mwisho kabla sijampa ili nifunge.
Yes, linahusu.
Wewe tu unaotaka kuwapa wana Simba wana Yanga.
Okay, mimi cha kwanza na muda niwaambie kitu kimoja. Mimi naitwa Madega Junior. Sinaga uzalendo inapokuja swala ya Yanga. Kwanza hilo najitoa.
Umemaliza. Hiyo umemaliza hiyo.
Ila linapokuja swala la Simba Sports, mzee, nipo lazima nisile mzee. Kwanza mimi namwambiaga mke wangu, ukiona Simba inacheza, mimi muda wangu wa kula mwisho saa 7.
Mchana.
Mchana ni chakula cha mchana kwa saa 7. Ikipitiliza saa 7 mke wangu utakula wewe kiko chakula. Nitakuwa niko busy na swala langu la Simba tu. Kwa sababu mzee mimi nina starehe mbili, mke wangu na mpira. Alafu baa yenyewe starehe zote zinashabiana. Unafikiri mimi nikifungwa nyumbani nitakuwaje?
Neno lako la mwisho.
Chagamba.
Neno lako la mwisho.
Sawa Chagamba, ndio chokwambia mimi. Jumamosi atoki. Wajumuisha ipo Simba, ipo Azamu, ipo Jumamosi atoki. Iwe mvua inyeshe, jua litoke, Jumamosi hatoki.
Umemaliza.
Mimi nimemaliza, Jumamosi hatoki.
Na wewe mbona usemi kwamba kwenye mambo ya Simba uzalendo huna?
Simba kombe lake robo.
Yaani na mbona wewe usemi kwamba na wewe kwenye
Mimi siku zote naomba Simba kombe lake ni robo. Yaani Simba sikavuka hii, anaishia ndio hapa hapa, kombe lake Simba ni robo. Miaka yote Simba kombe lake ni robo. Iwe shirikisho iwe klabu bingwa, Simba kombe lake robo.
Mimi kitu ninachowapenda wanangu kutoka Mabibo ni watu wa risiti. Yaani kila ukija kuna risiti mpya. Huyu kashasema kwamba Simba anaishi wapi? Robo, si ndio?
Robo.
Yanga anaishi wapi?
Makundi.
Makundi. Hizo ndo risiti zao. Nitakapokuja hapa Jumanne. Kwanza wewe bwana inabidi Jumatatu jioni hivi tulianzishe mapema pale Buguruni.
I say hilo ondoa shaka kabisa kwa hilo.
Eti
Mimi niko tayari kwa hilo, ila najua haiwezekani.
sawa. Na wewe hapo
Chagamba nakwambia, taka tuonyeshe mfano Mabibo, mtu mwingine yoyote asizungumzie Yanga porojo porojo.
Huyu ataenda Morogoro.
Kwa ajili huyu ataenda Morogoro na hapa sokoni atakupoaji.
Sisi tumemaliza hivyo bwana, wanangu wa Mabibo nilikuwepo nao akina Karim baba mwenye nyumba, akina Madega, hawa jamani wabishi afu wananijazia kadi hawa. Bora Kichuya. Kichuya bwana, muonekano huo.
Physical appearance nimebadilika, ni kweli.
Au umebadilika. Unaonekana mtu.
Ndio mtu au mtu.
Mtu.
Hizi ndevu.
Yaani ulivyotoa hizi.
Yeah.
Hapo Kichuya ushai kutuchezeaga akili, jezi ya Yanga ukaigeuza ukavaa wewe.
Leo hii nimewageuzia nini?
Leo hujageuza.
Sikuingia robo finali.
Uliingia.
Nimekwambiaje? Mimi nakukaribisha kitu kimoja na kwamba Jumapili tarehe 19, I think itakuwa tarehe 19 Januari. Kama inawezekana bwana Chagamba, sina kuitaga Chasambi mara Chagamba. Ikiwezekana pale kutakuwa na burudani kubwa sana. Nilifanya communication jana na uongozi wa Simba, bodi nzima ya wakurugenzi. I think kuna msanii mkubwa sana atakuwepo kesho.
Kumekucha.
Kwa sababu atakuwepo msanii pale mkubwa sana.
Ndio.
Kwa huku kwa Kasingeli atakuwepo J Combat, Chino. Yaani nawaomba mashabiki wa Simba Sports, Jumapili jioni tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, wale mapema wavae, wachukue watoto zao waende. Hakuna burudani siku hiyo tena Dar es Salaam hii zaidi ya National Stadium kwa Mkapa.
Ndio kombe lao.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.
Ndio kombe lao.